Mziki umenifanya leo hii nimekuwa balozi wa Tulia Trust. Mheshimiwa Naibu Spika, naibu ananitrust kwenda kusimama na watu kuongea kwa niaba yake kupitia mziki. Na mziki huu umenifanya nikutane na naibu, na naibu amefanya mimi nimvalishe naibu spika nguo zangu na wabunge mbalimbali wa Tanzania. So nimechukua hiyo opportunity nilipokutana na naibu nikaitwa Lamada Hotel kwenye Tulia Trust, nikasema yes. Mara kwanza namuona tu nikaona kwa sababu kiukweli mimi sifuatilii sana mambo ya vyama. Nikarudi nyumbani hapo basi, nikarudi nikamchunguza, nikasema anavaa vitenge huyu kila siku. Anashonewa na nani? Nafikiria. Nikakaa sasa sijamzoea, nikikutana naye kwenye matamasha mawili tukiongea tuta connect. Kwa katika ku connect naye nikamwambia, mama, hivi unavalishwa na nani? Ah, mimi na mafundi wangu na hivi na hivi. Nikamwambia, mimi naomba nikushonee nguo hizi 5 bure. Afu niambie ukipenda mimi nitakuwa nakuvalisha. And then I do it. Tumetoka Bagamoyo, nguo alikuwa amevaa nikamvalisha mimi kwenye tamasha la Bagamoyo, na yeye ndo alofanya mimi nikapata connections za wabunge wengine kuwavalisha. Yeah, so kila opportunity unaoipata usiichezee. Sisi wengi wetu yani tuna mtu mwingine hapa anaweza kama hapa tulipo, mtu anasubiria amalize chuo ili atafute kazi, apate kazi. Yani akili yake imestack hapo, afikiri kitu kingine. Ukimwambia ndio huko mwaka wa kwanza hivi haufikiri labda anakwambia familia yangu duni sana na vitu kama hivyo. Okay, uko mwaka wa kwanza, haufikiri kufanya kitu kingine, akili yako haichaji kufanya kitu kingine. Mimi bado mdogo. Anakuja, mimi bado mdogo, lakini vitu anavyovifanya vingine ni vikubwa kuliko hata umri wake. Ni ukweli, tunaongea ukweli. Mtu anasema mimi bado ni mdogo, mimi kweli nitembeze labda nguo niwauzie wenzangu huku? Hapana, mimi bado mdogo, natakiwa nisome. Lakini anaweza akatoka saa 7 usiku akakutana na watu wakubwa kuliko yeye na akafanya mambo yake. Wanafanya vitu vinafanyika. Yeah, so tusisemeje, tuchangamshe akili zetu kujishughulisha, tuchangamshe akili zetu kujua kama sisi ni wanawake na hatuhitaji kukata tamaa. Mimi binafsi kama Nandy nashukuru kuwa hapa, sijui kama nina mengi sana ya kuongea. Yes, yes, sidhani tena naweza nikaongea tena. Nashukuru jamani, nawapenda sana.